Serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kupeleka chakula cha msaada kwenye kaunti zinazokabiliwa na hali ya ukame humu nchini. Kulingana na msemaji wa mpango huo Cyrus Oguna, kiasi kingine cha shilingi bilioni 1.2 kinakusanywa kwa ajili ya misaada ya mwezi Novemba katika maeneo yaliyokumbwa na ukame. Haya yanajiri huku mipango ya kurejelea masomo kwenye shule katika kaunti ya Turkana ikiwa haijashika kasi, hali ambayo inadaiwa kutokana na ukame.
Ni siku ya pili tangu shule ya msingi ya Lorengo iliyoko eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana, ilipofungua milango yake kwa wanafunzi mhula huu wa pili. Kinyume na hali ilivyo katika shule nyingine za maeneo ya miji, idadi ya wanafunzi katika shule hii ambayo pia imewapa nafasi wakimbizi ni ya chini mno, baada ya wanafunzi 55 pekee kati ya 365 kuripoti shuleni. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, tatizo la njaa limefanya wanafunzi wengi kubakia nyumbani mnamo wiki ya kwanza, huku wakitafuta chochote ambacho wanaweza kula ikiwa ni pamoja na matunda.
And we see the reason behind is that most of them come from families that hardly gets food. So back at home there's no food, and in school I don't have any food right now. So it becomes hard for them to come. So what they're doing, mostly I know some of them are in the bushes, taking the wild berries, because I've tried to find them out at school, at their families, they were not there in the morning.
Hata hivyo, hali ni tofauti kwa wanafunzi wa gredi za chini ambao wanazidi kumiminika shuleni baada ya kuahidiwa chakula kwa hisani ya mpango wa lishe shuleni ambao unalenga haswa wanafunzi wa shule za chekechea.
Ni imekuwa routine kwa hii shule wakati wa kufungua watoto hawezi respond kama pengine chakula hakuna, kwa sababu most of them ku access chakula kwa maybe kwa boma ni ngumu, but once wakisikia chakula imeletwa kwa shule unapata wengi wao wanaingia.
Wanafunzi hapa wanahama kila wakati pamoja na familia zao huku wakitafuta chakula na pia kuni za kuuza, hali ambayo imelazimu wengi wao kukosa fursa ya masomo.
This school has been targeted for 3 sub-projects, and it has benefited with a kitchen and store. And behind me, you can see there's a class that under construction, but almost complete. So I would confidently say that women have benefited, and in our assessments, they have indicated that or given a feedback that their children are benefiting and they are able to support the needs in terms of school fees or that.
Hali hiyo ya kusikitisha katika eneo la Turkana inashuhudiwa pia katika maeneo mengine ya humu nchini, huku serikali ikiahidi kuboresha jitihada zake za kupambana na athari za ukame. Hatibu wa serikali Cyrus Oguna anasema shilingi bilioni 1.2 za kusaidia wale walioathiriwa na ukame zimetengwa kwa ajili ya mwezi wa Oktoba na pia kiasi kingine kama hicho kitafuatiwa kwa ajili ya mwezi Novemba. Lakini kwa sasa serikali inahimiza mashirika na pia wahisani kuchangia juhudi za misaada.
Distribution of physical food is currently ongoing, and for which this food that is being distributed is for the month of October only. And it has cost the government 1.2 billion to procure.
Huku kaunti ya Turkana ikiwa miongoni mwa kaunti zilizoathirika zaidi na ukame, uwepo wa chakula shuleni unaonekana kuwavutia wanafunzi zaidi kujiunga na shule katika maeneo ya mashinani. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana.
Nancy Okware.